Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi mno, yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Kajala Masanja. Baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameposti video yake safi kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akiwa anatembea, mtoto kwa madolido kama yote. Mtoto anatembea, watu wanasema kwamba da, Kajala Masanja jamani hazeki. Miaka nenda rudi mtoto yuko vile vile. Miaka nenda rudi, mtoto yuko vile vile. Watu wanazaliwa, watu wanazeeka, lakini mtoto Kajala Masanja yuko vile vile. Naona bwana. So hapo nadhani tuangalie video, alafu hapa naona kwenye comment section maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, ambapo huyu hapa anasema kwamba Kajala Masanja ni kama kisu ya buchani aisee, inazeeka na makali yake. Akaja akasema so Kajala Masanja ni mzee ana miaka 60, sio maana hasa kwamba so Kajala Masanja ni mzee ana miaka 60, sio maana ndio wazee wana ndo wazee lakini kama ana miaka 39 au miaka 28, anasema huyo sio mzee bali ni kijana au mtoto. Okay. Kwa sababu kwamba jamani ni sapotini nitakufa, nauza magari bei kuanzia milioni 1,800,000 tu hadi milioni 2. Haya bwana. Kwa sababu kwamba da anasema kwamba ushaniharibia Jumapili yangu Kajala Masanja mpaka nimekutamani ghafla. Kwa sababu kwamba mimi huwa najiuliza hivi Kajala Masanja ana wazazi kweli na wapo hai kabisa na wanaona huu uchafu anaofanya yeye pamoja na mtoto wake, hivi hana hata chembe ya aibu jamani kwenye jamii? Anasema wazazi wake wanajificha wapi kwa huu uchafu? Anasema kwamba kuchangia mabwana na mwanae. Mungu tunusuru vizazi vyetu. Naumia, naandika hii comment kwa uchungu. Nauliza wazazi wa Kajala Masanja wapo? Wapo hai? Huyu hapa bwana, comment yake hii ni shida. Huyu akaja akasema kwani kafanyaje? Hivi ni kwamba huko uliko hamna mabinti wanaokuwa na mahusiano na wazazi wakajua? Kwani huyo Kajala Masanja mnamuona malaika hakosei eti? Angalia maisha yako, wacha kujishaua mitandaoni. Wewe huyo ni mwanaume wako wangapi hapo upo naye? Mbona unajitoa akili besti? Jiangalie mwenyewe kwanza kabla ya kuja kucomment kwa watu. Yakaja akasema sasa Kajala Masanja mwanao anajifunza nini kutoka kwako? Huyu akaja akasema kwamba ameshakwambia yeye ni bad B. Haya bwana. Anasema kwamba ngoja ni watafasirie kuwa malaya mbaya. Okay, anasema kwamba ngoja ni watafasirie. Kajala Masanja anasema kuwa malaya mbaya alafu uwe mtu mzuri, ni vizuri kuwa vyote. Anasema kwamba kinge kwangu ni kama mma, anakunywa tu. Mwana bwana. Huyu akaja akasema we dada samahani, hivi umeolewa? Akaja akasema jimbo liko wazi, kama vipi rusha tu ndoano yako mzee. Kwa saa kwamba mbona ananitia moyo sana huyu mzee. Kwa saa kwamba ana ndoa tena kanisani, usimuone hivyo. Kwa saa kwamba nakutia moyo sababu Waswahili wanasema kipendacho roho huna budi kukitekeleza mkuu. So we rusha ndoano tu, ukinasa kwamba ukinasa chura sawa, ukinasa nyoka sawa, bahali yote ni yako mzee. Akaja akasema kwamba mbona unanikatisha tamaa tena sasa we naye. Kwa sababu kwamba Mungu akupe miaka mingi tu ya kuishi ili uendelee kumlea mwanao Paula, kumfikishia yale anayoyatamani na sio tunayoyatamani sisi. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mimi mama, kwamba ni mama ujue, kwamba ni mama ujue wifi. Anasema ila ndo hivyo sometimes anaumia, ila ngoja ila ngoja uelewi, ngoja niingie kwa player upate mtoto. Sijui maana gani huyu jamaa. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasema leo nimeona vizuri Kajala Masanja ana miguu minene na kalio ila hana shape. Unaona bwana. So hapa anasema leo ameona vizuri kumbe Kajala Masanja ana miguu minene na kalio lakini hana shape. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja, chukua maua yako mama. Huyu akaja akasema Kajala yuko single, anasema tuletee Mombo awe shemeji yetu.
Kwa sababu kwamba kwa raha zako mama na mama asikupangie mtu, na mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe. Kwa sababu kwamba uache kujidanganya watu, kwamba uache kudanganya watu na miaka 35 wakati una miaka 25 tu, alafu unajifanya mkubwa, umependeza Kajala Masanja. Haya bwana. Kwa sababu kwamba I know that very soon the world will start listening to my sound. Can I get an EMA? Okay. Akaja akasema kwamba uko vizuri sana mama na mama, nakupendaga sana Kajala Masanja, uko na hofu ya Mungu. Kwa sababu kwamba wewe si mtu wa Mungu wewe. Ya nini sasa kukaa uchi namna hii? Kwa sababu kwamba alafu kumbe anakuonaga vibaya bwana. Yakaja akasema ila hili mama linaweza sana. Kwa sababu kwamba nakupenda Kajala Masanja, ujali la mtu, unaishi maisha yako. Mwingine pia akaja akasema ila kaka Harmonize angetulia hapa kwa dada Kajala, aisee alikuwa amepata chombo. Mwingine pia akaja akasema the beautiful one. Kwa sababu kwamba nisingekimbiliaga kwa kikuku kidogo kwamba nisingekimbiliaga kwa kikuku kidogo kwa hiyo hali, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kashazeka wewe, kakojue, ushazeka wewe, kakojue ulali. Yakaja akasema yani umewaka balaa, yani du uko mcute mpaka unakera. Kwa sababu kwamba peace ya Konde Boy. Yakaja akasema kwamba fine girl, kwa sababu kwamba biashara ni matangazo. Yakaja akasema au matangazo yenye biashara. Yakaja akasema kwamba read the caption and the think. Kwa sababu kwamba jizuri hili Kajala. Kwa sababu kwamba yani mimi hata waseme mangapi still nawapenda sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kama nakuona uko mrembo na kupendaga yani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.